Asante, tunaomba kwanza kwa population raia itume picha za wale watu wote ambao wamekufa katika vita, iwe vita ya kukatwakatwa au iwe vita ya aina gani. Tuna haja ya zile picha kusudi tuziweke mahali pamoja hivyo ambako kutatambulikana sawa nafasi ya genocide ambayo tunasherekea kwa leo. Hivi kila mtu ambaye anajua ndugu yake alifariki lazima watutumie hizo picha, picha ya madhara hiyo ya hali hiyo na picha yake akiwa hai. Na kwa sisi wote ambao tumekuwa na faida ya kujua kuandika na kusoma, wale wote ambao ni walimu ambao wamesoma wajiunge pamoja na sisi tuweze kufanya utafiti ambao unakamilika, ili tuwe sio tu na kitabu moja ambacho kimeonyeshwa hapa, lakini viwe vitabu vingi na viwe na visa yote, kila kisa na kila siku kukicha ikatendeka, tusiwe tu na visa hivyo vya mauaji, tuwe na visa vya ubakaji katika vita, tuwe na visa vya wale ambao wamebebwa porini, wao wamefariki, wao wamekufa. Kusema kwa jumla, tuwe na visa ambavyo vinaweza kutusaidia na itafatana na majitoleo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kusapoti, itafatana na majitoleo ya watu ambao wanaweza kutusaidia. Na kwa mwisho nimeomba wale ambao ni wakuu viongozi wafanye kama wale wa Goma, waweze kuweka nafasi ambako kwanza watu wote wanaweza kuwa nazikwa ambao wanakufa kwa sura hii, na nafasi ambako kutawekwa mzuri tukiwa tukasherekea kumbukumbu na wageni wote ambao wanaja waoneshe hapo, na tuweke mapicha hizo za visa pamoja na picha za ndugu zetu, dada zetu ambao walifariki, na picha hizo ziwe zao wakati walikuwa wazima, pamoja sasa na ripoti mbalimbali zitaweza kusaidia haraka Umoja wa Mataifa itambue hiyo genocide ambayo tunasherekea. Ni kusema kwa leo tunasema hapana kwa mauaji kuendelea, na tunasema haki kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamefariki. Tunasema ndio kwa kutambulikana kwa genocide ambayo tunaishi huku kwetu.